Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikael Komando Mashimo,
ndiye mwenye uwezo wa kuifanya Yanga ichukue kombe. Mimi ndiye mwenye ufunguo ambao nilifungulia Yanga kuingia nusu fainali, na mimi ndiye mwenye ufunguo wa kuwafanya wachukue kombe. Lakini walinitukana tena tarehe 25 wakanizihaki, na nikawaambia tena, nafikiri waandishi wa habari tulikuwa pamoja tarehe 25, na nikasema afuatayo kwamba leo kwa sababu wamezulumu ile sadaka milioni 2 ya South Africa, milioni 2 ya huku wameshalipiwa, ya magoli ya huku washalipiwa, na nikataja wale watu, ikabaki milioni 2 ya magoli ya kule, na penyewe wamezulumu na wamekaa kimya. Kwa sababu hiyo nikawaambia wasiende uwanjani tarehe 28 kabla hawajanipa ile sadaka yangu, ile shilingi milioni 2. Walinitukana akasema mimi ni nani? Mimi sio Mungu, kwamba wao wana uwezo wa kufanya wakashinda pasipo mimi. Nikawaambia mimi na wanawa tukutane uwanjani. Kilichotokea waandishi basi mekiona, wamechezea mkong'oto sawasawa na neno langu. Hivyo basi nimefanya kikao na Mungu, Mungu apige ngurumo. Nimefanya kikao na Mungu, maana Mungu niyemtumikia ni Mungu wa rehema. Kabla sijasema kikao gani, kwanza nirudi kwa Ally Kamwe. Nina huzuni sana, nina masikitiko sana na tabia inayofanywa na Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga. Huyu bwana mdogo amekuwa na mambo fulani ambayo kama ni ya kijinga fulani. Juzi tarehe 25 wakati anafanya mkutano kule habari, na mimi nimefanya huko, akawa anasema anamfananisha yule refa msaidizi wa Simba, yule ni mzee, yule ni babake kabisa.
Kocha.
Anamwambia eti kwamba kati ya yani akiwekwa yeye mzee Mgunda, yule Mgunda kati Mgunda na Andazi anachagua Andazi. Ni namna gani mtoto kama yule yani mtoto kama yule anamziaki mzee kama yule? Ifikia hatua mambo ya mpira iwe ni mpira, mambo ya mpira yasije kuharibu heshima ya wazee wetu. Mzee Mgunda ni mzee, anatakiwa aheshimiwe hata kama Yanga wapo nusu fainali, na nusu fainali hiyo mimi ndo nimewaingiza, hakuna mwingine. Imenuma sana, imenuma sana. Hebu ngoja kwanza nimpigie kabla sijasema yanayoendelea. Namba yangu anayo, kila sisi kama atapigia. Ngoja nitumie simu ya sauti kubwa hii. Watu mpigie.
Hawezi kupokea simu zangu. Labda baadaye nitampigia rais wa Yanga hapa hapa. Sasa basi iko hivi. Ninamtaka sana Ally Kamwe aende akamwombe msamaha kwa magoti. Mimi kama mchungaji wa taifa, aende akamwombe msamaha mzee Mgunda kwa magoti. Yeye ni mzee wetu. Mambo yao ya ushabiki wa mpira yasababisha kuondoa utu wa mtu, na kama asipoomba msamaha, ninaruhusu amfuate Manara. Manara zuri, amfuate Manara, watu wakae pembeni kule. Yani niombe TFF ichukue hatua kali wa kumfungia kabisa, akae benchi kwenye mpira.
Inakuwa ni utovu, hiyo ni mtoto mdogo sana. Sijapenda na sijafurahishwa. Sasa kwa sababu hiyo naomba sasa niende kwenye pointi nyingine ya msingi. Nimekaa kikao na Mungu. Akasema yeye ni Mungu, Mungu wa rehema. Niwaambie kwamba viongozi wa Yanga, mheshimiwa nani huyu rais wa Yanga, Engineer nani Anta Harris eh? Na viongozi wa Yanga, nipo tayari kuwapa ushindi kwenye mechi ya marudiano ya
Inatakiwa kubeba kombe la Afrika, na ndio maana nikawaeleza viongozi wa Yanga watoe sadaka. Nimekataa sadaka za wanachama, zimekuwa zikitolewa sadaka na mashabiki wa Yanga, lakini viongozi hawatoi hizo sadaka. Na niliwaambia wazi kabisa kwamba viongozi wa Yanga kila goli moja, sababu nikitabiri nawaambia leo Yanga itashinda magoli kadhaa, kwenye kila goli moja mtanipa milioni 1 kama sadaka ya kumtukuza Mungu ninayemtumikia. Lakini Yanga wamekuwa vichwa maji, wao pamoja na viongozi wao, nimeshindwa kuwaelewa. Nimeenda mpaka ofisini ya Yanga, makao makuu ya Yanga, nikawapelekea habari hizi kwamba nimekuja kuingiza Yanga nusu fainali na kuchukua kombe. Walinitukana matusi makubwa, wakamtukana mama yangu, baba yangu, wakatukana utu wangu, wanasema Yanga ni kubwa kuliko mimi. Mimi nataka niwaambie, mimi ni mkubwa kuliko Yanga. Nataka niwaambie kweli, mimi ni mkubwa, sababu ndani yangu nimebeba madhabahu ya Mungu. Maana Mungu ni mkubwa kwenye kila kitu. Mungu ni mkubwa kwenye kila kitu, na ndio maana ninazungumza haya mbele ya vyombo vya habari na mbele ya umati wa watu, ili kesho uwepo ushahidi. Mimi siyo mchungaji wa hovyo hovyo, wala sio nabii wa uongo, na mimi ni mchungaji na ni mtoto wa nabii mkuu. Kwa hiyo sasa, na nikamwambia Yanga, kabla mjaingia uwanjani, hiyo fedha mnitumie au mnipatie. Namba moja. Namba mbili, nikasema msipofanya hivyo tarehe 27 nitaongea tena. Nikaongea tarehe 27 na tarehe 28 ile asubuhi, na nikawaambia Yanga nimeinawa. Hapa nilinawa Yanga mbele ya vyombo vya habari. Nikaongea tarehe 28, wakanitukana sana. Na goli moja lile ambalo walishinda juzi nimewapa mimi, baada ya mashabiki wa Yanga ambao nimewakuta naangalia nini, wanaangalia mpira, kuanza kunisumbua kwa maneno mengi. Nikamwambia nisubirini dakika 10 hizi, naomba goli moja, lakini lazima mfungwe mawili. Tukapatana hivyo, mambo akawa hivyo. Sasa basi, leo naomba nizungumze na viongozi wafuatao. Naomba nizungumze na rais wa Yanga Engineer Hersi, kama ni ndio hivyo sijui, na viongozi wote wa Yanga. Pia naomba nizungumze na viongozi wa serikali ambao ni wana Yanga, hususani Mheshimiwa Rais mstaafu mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Jakaya anaheshimika sana. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwana Yanga. Lakini vile vile nizungumze na Shehe Mkuu mstaafu Alihadi Musa Salum, kama sikosei, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa Umoja wa Maridhiano Kitaifa. Nizungumze na viongozi wote mnaonisikia, viongozi wa Yanga, ile milioni 20 aliyowapa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ileteni miguuni kwangu hapa. Milioni 20 hiyo mnikabidhi. Naomba ile milioni 20 mliopewa na Mheshimiwa Rais yote, msipunguze hata shilingi 100. Naomba muilete hapa. Mkiikabidhi mkononi mwangu, nawapa ushindi. Waarabu si chochote, wala msihangaishwe na maneno Wachambuzi wa Dar es Salaam wa soka hawa ni mapepo tu. Wachambuzi wa soka wa Tanzania wengi ni majini, wengi ni washirikina, hawana lolote. Nisikilizeni mimi, ile milioni 20 mliopewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ileteni kwenye miguu yangu kabla mjaenda kule. Mkinikabidhi milioni 20 hiyo, nawapa ushindi, nawapa ushindi. Nasema hivi, nawapa ushindi mkinikabidhi ile milioni 20 ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa ile goli moja, mimi nitawapa kombe. Ndio maana nazungumza mbele ya vyombo vya habari, ninazungumza mbele ya Watanzania ili mjue mimi ndiye ushindi wa Yanga upo mikononi mwangu. Mungu amenipa ushindi wa Yanga upo kwenye mikono yangu. Mbele za Mungu hakuna Mwarabu, hakuna Msomali, hakuna kenge, hakuna mbweha. Bado nafasi ya kushinda ipo kama mkutii. Neno la Mungu linasema hivi, Zaburi ya 50:22, atoae sadaka za kushukuru huyo ndiye anayetumikia. Na ninataka Watanzania mjue mpira sio dhambi, na ninataka mjue kwamba msiuondoe mchezo kwamba si wa Mungu. Lazima mjue Tanzania kuna Mungu. Sasa watu wanasema mchungaji wetu sio mzalendo. Rose Muhando ameimba wimbo akasema mbaya na iwe mbaya. Sasa kama mtaendelea kufunga masikio yenu, kama mtaendelea kunipuuzia, mimi sipo. Mungu wa rehema, Yanga amehurumia. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 2023, Mungu amewahurumia. Nimefanya kikao na Mungu kwa ajili yenu. Narudia tena, wana Yanga, nimefanya kikao na Mungu kwa ajili yenu na Mungu amewahurumia. Bado kombe linakuja Tanzania. Milioni 20 hiyo mliopewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, naomba muilete hapa, naomba mnilete au muingize kwenye akaunti yangu. Ingizeni kwenye akaunti yangu ya benki, na hata namba za benki ingizeni, ingiza pesa alafu nije mbele yenu wakabidhi ushindi wenu. Ingizeni kwenye akaunti yangu ya benki NMB, akaunti ya NMB benki 25 11 00 15 945. Akaunti yangu ya benki nawatajia tena 25 11 00 15 945. Jina Daudi Mashimo, jina Daudi Mashimo. Hii hapa ndo akaunti yangu ya benki. Ingizeni hiyo milioni 20 kwa akaunti yangu, alafu mimi nitawapa kombe. Mimi nitawapa kombe. Mungu amewakabidhi nyinyi mkononi mwangu. Mkinidharau inakula kwenu. Pesa nayoitaka ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kama zawadi, ile milioni 20 ambayo Mama Samia amewapa, ileteni kwangu. Mimi nawapa ushindi. Wekeni hiyo sadaka hapa kwenye hii namba hii. Waandishi wa habari mtanisaidia. Hii namba ya benki muniwekee hapo kwenye skrini ili watu waone, waione. Ingiza pesa hiyo. Ingizeni. Mkiingiza tu nipigieni simu kwamba mchungaji tumeshaingiza. Sasa hiyo haijalishi. Ninajua Mheshimiwa Kikwete, baba yetu, mzee wetu, rais mstaafu, unanisikia. Mwenyekiti wa maridhiano kitaifa unanisikia, na viongozi yote mnanisikia. Mkinipa hiyo milioni 20 mkononi mwangu, nawapa ushindi, nawapa ushindi. Msitumanie maneno ya Haji Manara, maneno sijui ya nani. Lazima ifikie hatua muonyeshe ukomavu wa kujua kwamba yuko Mungu anayeishi.
Kila hatua muonyeshe ukomavu kwamba Mungu anastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Mimi ni mtumishi wake, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, na ni mtoto wa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari John David. Hakuna neno ambalo litaanguka chini kama mkiti. Kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais mstaafu mzee wangu Jakaya Kikwete, washauri Yanga au Mheshimiwa Rais kama au Mheshimiwa Jakaya, unaweza hata wewe mwenyewe, maana hela unayo. Hata wewe mwenyewe unaweza mheshimiwa hela ukadumbukia kwenye akaunti yangu au kanita Msonga nikaja kuchukua fedha, alafu mimi nawapa ushindi. Ushindi, kombe ni la Tanzania, yaani kombe ni la kwetu, kombe ni la Tanzania. Msiwasikize wachambuzi, hawa ni mizigo tu, hakuna cha mchambuzi, hakuna cha nani. Hawa ni kama mbweha, hawa ni kama fisi. Neno la Mungu lina mantiki. Sikiliza wewe mwenye panya, nyamaza huko, naongea wa taifa. Sikiliza. Kwa hiyo hili jambo naomba mulifanyie kazi, ndugu zangu wa Tanzania. Ninasimama mbele ya vyombo vya habari kuzungumza habari hizi nikiwa nina uhakika na Mungu apige ngurumo ninayemtumikia, ninayemwamini. Milioni 20 niliwaambia mtoe milioni 2 zile mkanikatalia. Sasa na nyinyi sasa kwa imani yenu leteni milioni 20 mezani kwangu. Namba yangu ya simu ni 0655223799. Hiyo namba yangu ya simu 0655223799. Mwaweza mkatumia hiyo pesa hata kwa namba hiyo ya simu, benki au simu. Mkituma ndo mnipigia simu kuniita ofisini kwa nitakuja. Kama hamtafanya hivyo, mnaenda kuliingiza taifa kwenye shida. Narudia tena, mnaenda kuliingiza taifa kwenye shida. Mchungaji Mashimo, wewe sio mzalendo. Nini maana ya uzalendo? Mzalendo ni kusapoti kinachofanyika, na hakuna mzalendo ambaye hana Mungu. Kwa hiyo na nyinyi lazima mkubali kunyolewa. Hiyo milioni 20 aliyowapa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ninaitaka muikabidhi mkononi mwangu na mimi niwape ushindi. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana. Na narudia tena, ushindi kombe, haya magoli mawili sio kitu. Magoli mawili yale mimi ndo nimewapa wale, nimeruhusu mfungwe na mmefungwa kweli kweli kama nilivyowaeleza. Sasa mkubali kusuka au kunyoa. Ile ndo ni 20 ambayo Mheshimiwa Rais aliwapa, naomba muilete mkononi mwangu na mimi niwape ushindi. Mtachagua wenyewe, mwikumbatie milioni 20, mwing'ang'anie milioni 20, alafu mkose ubingwa, mdhalilike, mzomewe, mwaibike, shauri yenu. Mtachagua kunyoa, kusuka, na sio lazima mnipatie. Kama mnajiamini nyewe mnaweza, nendeni. Kama mnaliamini neno langu hili halianguki, ndio milioni 20 hiyo, na Mungu atatukuzwa na Mungu atainuliwa.
Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nimekuwa nikiangalia Mzalendo TV online kila siku, nawe na kushauri ndugu yangu kwa kupata taarifa za uhakika zilizosanifiwa na kusarifiwa, angalia Mzalendo TV online masaa 24 kwa habari za uhakika. Shalom, shalom.